Hasa wanaosema wanaomba bado hawajaomba. Mungu anatuhitaji kwenye chumba cha maombi, kanisa la Ifakara. Kuna miujiza mikubwa Mungu amekusudia kuifanya ikiwa kanisa la Ifakara tutaanza kuomba. Kuna mambo ya ajabu Mungu atayafanya kwenye maisha ya mtu mmoja ikiwa kanisa la Ifakara litaamka kuomba, litamtafuta Mungu. Tunalia sana kila siku, uamsho, uamsho. Uamsho hauanzii kwa watu. Uamsho unaanzia kwangu, unaanzia kwako. Huwezi, Mungu ameniambia hivi, kanisa mnalia sana, mnaomba Mungu uamsho, tunaomba uamsho. Ila hata wanaoomba uamsho wamelala. Hawezi kuleta uamsho ikiwa hata anayeuomba huo uamsho utokee yeye amelala. Hatuwezi kuona maajabu ya Mungu akiyafanya. Ukiingia kanisa la leo, nizungumzie jengo sasa. Ni mahali ambapo Mungu anatakiwa adhihirishwe. Mimi nilipookoka na kumjua Yesu, nilimwambia Yesu, sitakuhubiri, nitakudhihirisha. Tuache kumhubiri Yesu, tumdhihirishe Yesu. Hujanielewa? Nasema hivi, acha kumhubiri Yesu, mdhihirishe nani? Yesu. Usituhubirie Yesu wa midomoni. Unajua Yesu anaokoa, anaponya, anafanyaje? Alafu watu wanaondoka na magonjwa. Wewe unamhubiri Yesu au unafanya nini? Unatania. Kanisa, tuache kumhubiri Yesu, tumdhihirishe Yesu. Watu wa mataifa ili wajue kuwa Yesu tuliye naye ni mkuu, lazima wamuone, waone ishara, waone matendo. Sio tuishie tu kuimba ngonjera, Yesu yuko hivi, ukija kwa Yesu anafanyaje? Alafu humo kanisani kuna mapepo ya kutosha. No. Mimi nilishakataa kusali na pepo, nilishakataa. Nilishakataa kuhubiri, nisimame madhabahuni kuhubiri, alafu bado watu wana mapepo humo ndani. Ndio maana kabla sijasimama kuhubiri, sijaanza kuhubiri, unaanza moto kwanza, operation. Leo hii unakuta kanisani watu wanaingia kanisani dakika 2 tu. Yaani ile mhubiri anaposimama hapa akasema leo somo ni hili hapa, nusu ya kanisa wamelala, wamesinzia. Tena wanaota na ndoto. Yaani anatamka tu kichwa cha somo kiko hivi, watu wako. Manake kanisa halina nguvu ya Mungu. Kinachotofautisha mahali hapa na kwenye madanguro ya makahaba ni nguvu ya Mungu iliyomo ndani ya kanisa. Mimi nimeitwa kwenye uamsho, waga sinaga maneno ya kupindisha pindisha. Mimi nina maneno ya kunyoka hivi. Ndio assignment Mungu amenipa. Mungu amenipa assignment, amenipa kazi ya kuwajaza watu hasira ya kumtafuta Mungu. Ikiwa tutakuwa humu ndani halafu hakuna uwepo wa Mungu, hiyo sio ibada. Yaani hiyo haina tofauti na guest ambao wapo danguro ambako wako wanacheza huko disco. Inatakiwa tutofautishe kanisa, nyumba ya Mungu na danguro. Tutofautishe nyumba ya Mungu ni ipi, alafu na sehemu ya starehe ni ipi. Hii sio sehemu ya starehe. Hii ni sehemu ya kumpa Mungu utukufu, kumrudishia Mungu heshima, kukutana na nguvu za Mungu. Mtu ameanza Jumatatu, amekutana vitu vingi sana, anakuja kanisani akitarajia kwamba atapata faraja, anaishia kusinzia.
Najua anakuja kanisani akutane na nguvu ya Mungu, lakini akuta kanisa limepoa liko. Watu wa Mungu, hatuwezi kuona nguvu ya Mungu ndani ya kanisa ikiwa tutaishia kusoma Biblia, tutaishia kuhubiri hili hili, halafu maombi hakuna.